Bana Ndimu pamoja na King Mende, sauti ya chumvi hii inasikika bado kutoka hapa London, Uingereza.
Wewe bwana.
Naam.
Sasa Mwananchi limeandika kuhusiana na swala la utekaji. Mwananchi linaandika Warioba na Chadema wafunguka utekaji.
Rabeki. Warioba Sinde.
Bwana Sinde mzee.
Mzee wetu.
Sasa wakati Jaji Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, baraza la vijana Chadema limekuja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja.
Ndio. Hilo wazo zuri.
Maanake haya lazima yafike wakati yaishe kabisa yani.
Unajua kila siku kulalamika haipendezi, njoo na suluhisho.
Sasa bwana John Pambalu huyu anasema tulitegemea rais azungumze, tulitegemea rais akemee utekaji, lakini rais yuko kimya.
Do.
Tulitegemea awajibishe wasaidizi wake, amwajibishe IGP, waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay. Huyo ni Pambalu huyo.
Mombasa mchezo.
Pambalu kaja na maoni sasa, sio suluhisho.
Mazito, mazito.
Lakini mzee Warioba anasema tuna matatizo ya watu kutekwa na watu ambao wanaitwa hawajulikani, ni jamii hii.
Maoni.
Lakini kuna watu hawajulikani. Huko nyuma kulikuwa na wakati mtu akiingia katika kijiji chochote kulikuwa na utaratibu wa kumfahamu. Nafahamu ile bwana mjumbe na taarifa wewe.
Hii haijulikani, nafikiri chumvi ni kwamba hawajulikani. Hili ni jina tu tumewapa.
Wewe mzee, wewe muongo, una hatari wewe. Unajua wewe unajua?
Yaani unajua kwa sababu ilivyo ili jina lilikuja kwa sababu ya hao watu kutokupatikana.
Au kutokueleweka.
Na kutokuwa vitu kama hivyo. Lakini unafikiri katokea labda mtu nani Kongo, sijui katokea Burundi kaja hapa kaja kwa nani? Hawajulikani kwa sababu baadaye sisi tuko naainisha wamekuja na ya rangi fulani, kuna gari la rangi fulani linanifuatilia, sijui ndio. Kwa hiyo hawajulikani kwa sababu tu ya utambulisho.
Okay.
Lakini sio kwamba eti kuna magaidi wamevuka mpaka kutoka Somalia. Sasa Rashid ndio.
Kwa sababu katika hali ya kujiuliza, yule kijana Sativa taarifa zinaeleza amepelekwa Oysterbay, si ameingizwa wapi, amepigwa wapi, baadaye anajikuta kwenye mbuga
Ndio.
Katavi.
Sasa kuna mtu kutoka Msumbiji anaijua Katavi?
kule Rukwa.
Yaani tujiulize tu katika akili haraka haraka.
Lakini yule bwana Sativa yule akitulia yule atahadithia.
Vizuri tu.
Atarecollect kila kitu.
Vyote.
Memory itatulia vizuri na atakuwa na amani kidogo.
Na uhakika.
Ataongea kwa utulivu.
Tatizo jingine ambalo tunaliona, hao watu wote ambao wanaelezwa kwamba wanatekwa, wakisharejea hivi huwa hawaelezi mkasa mzima ulikuwaje, yani ilikuwaje.
Toka kuongea na Ando hapa.
Kwa hiyo akipoa wao inakuwa haifai tena.
Kwa nini unafikiri kipoa? Mimi na wasiwasi.
Kwa sababu wao wanatakiwa tueleze, bwana, mimi nilipelekwa wapi, nikai vipi, nikafanywa hivi, nikafanywa hivi na nini. Na watu hawa niliwaona wa namna gani na hivi, ili au sio na kwa hawaelewi kinachotokea mpaka
Hivi kwa mfano we Chumvi, kwa mfano kwa hali aliyopitia hapa ndugu yetu Uli na wengineo na hali ambayo amepitia Sativa, umepata matibabu pale wakati una gain sasa unapata afya yako, katika orodha ya watu wanaokuja kukuangalia kukuletea machungwa machungwa na nini, akatokea mmoja
Unajua mzee huyu ndio maana ameomba kazi ya kunyonga.
akatokea mmoja akakunongoneza. Sativa, habari nzuri, unaikumbuka vizuri sura hii eh? Unaikumbuka vizuri sura hii? Na kwani we nani? Mimi ndiye wa mwisho niliyekushusha pale poli gani lile kashusha?
Katavi.
Mimi ndiye wa mwisho ninakufungua kamba pale Katavi.
Sasa sikiliza. Inua mdomo ile inakuwa mara mbili yako. Mimi naenda. Na hapa wakati natoka nikikusikia tu, fyao. Taelewa hapo. Afu mtu ashuka ngazi na machungwa yake mawili kamwachia Sativa mezani. Kwanza Sativa hatoyala. Ataona hata haya machungwa haya. Wewe utaongea.
Bwana,
Kwa hiyo kuna vitu vingi.
kwani Roma ilikuwaje?
Yuko Marekani.
No, yani alifika mpaka habari maelezo pale. Akashangaa waziri kaibuka. Hapo waziri akachukua press conference ikawa kwake.
Yeye Roma.
Akawa msemaji wa Roma.
Kabisa kidogo.
Akawa msemaji wa Roma.
Hivi ninavyoongea, kumwombea Mungu tu familia yake ya mio.
Bwana, chuvye.
Kwa hiyo bana, tusubiri.
Lakini mnakumbuka ile ya Mo Dewji?
Wewe bwana, mimi nakwambiaje?
Mo yeye alishushwa na kipande cha kanga.
Mpaka leo natafuta jina ile kanga imeandikwaje?
Tuliwahi kuuliza ile kanga ilikuwa imeandikwaje, maana unajua kanga zinakuwa na maneno.
Lisemwalo lipo.
Haya tu. Kwa hiyo mimi namwambia huyu mzee wangu hapa, mzee mwenzangu peke yake tajiri.
Kwa hiyo Mo alijikuta na kipande cha kanga katikati ya mji.
Dali wazi.
Kafungua kanga.
Kafungwa kanga moja. Na bora ingekuwa urafiki nzito ya Hindi ile, ya pesi namna inapepea na upepo wa bahari ule.
Kanga moko. Nyepesi. Maana ilikuwa maeneo ya bahari pale.
Kaishika hivi kwa katikati. Kaishika hivi. Tukaonyeshwa gari kwa mbali.
Saf, Toyota Saf.
Afu kama imeungua hivi.
Ya blue blue hivi.
Awe bana, nyuma pale ina tailiva.
Bwana.
Ina nani ile spare tire ile.
Kwa hiyo kwani Mo hajahadithia chochote mpaka leo?
Si yule pale muulize. Huyu si rafiki yake huyu cho.
Maana chumvi.
Wewe mjadisiana chochote?
Maana Mo anataka akumbuke nini kitokea, alitekwaje pale kutoka pale gym.
Hakumbuki. Hakumbuki nini kilichotokea.
Kurasa za magazeti.